Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqail fi kitabihi fadhkuruni adhkurkum wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allahu jalla jalalu, Allah ambaye ametukumbusha ndani ya Qur'ani, nitajeni nami nitakutajeni, kisha sala na amani ziende kwa mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimfikie. Ndugu zangu katika imani, naikumbusha nafsi yangu na kukumbusheni juu ya swala zima la utajo wake yeye Allahu jalla jalalu, kwani utajo wake yeye Allahu jalla jalalu ni silaha kubwa kwetu sisi. Utajo wake yeye Allahu jalla jalalu huzuisha nyoyo ambayo zimekata tamaa, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katukumbusha juu ya utajo huu wa Allahu jalla jalalu, anatuambia mathalu alladhi yadhkur rabbahu, mfano wale ambao wanamtaja Mola wao, walladhi la yadhkur rabbahu, na wale ambao hawamtaji Mola wao, kamathalu lhayyi walmayit, ni sawasawa na wale ni mfano wa yule ambaye yuko hai na yule ambaye amekufa. Yani yule ambaye anamtaja Mola wake kila siku, basi ni sawasawa na yule ambaye yuko hai, na yule ambaye maisha yake yote haishi kwa kumtaja yeye Allahu jalla jalalu, yani hafanyi adhkar, yeye anaishi kama yeye tu, hamkumbuki yeye Allahu jalla jalalu, basi ni sawasawa na yule ambaye ni mfu. Namwomba Allahu jalla jalalu atujalie tuwe ni wenye kukumbuka kumtaja yeye, ili na yeye atukumbuke katika shida zetu, katika maradhi ambayo yanatutawala katika maisha yetu. Namwomba Allahu jalla jalalu atujalie tuwe ni wenye kuwasikiliza yaliokuwa mazuri na kuyafuata. Kutoka hapa nchini Oman, faidika na mawaidha, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.